Utulubu ilma, itafuteni ilmu, min almahdi ila lahadi, kuanzia utotoni mpaka katika lahdi. Yani anzeni kutafuta, itafuteni ilmu kuanzia utotoni mpaka ubao, mpaka mnapowekwa katika lahdi mwanandani, kwa maana ni kusoma tu, ila almamat. Ni maneno mazuri, sio mazuri? Mazuri. Lakini ulama wa hadithi wanasema la asla lahu, hadithi hii haina asli. Unarejea kwenye kitabu kinachoitwa Alqaulu Nafis. Qaulu Nafis imeeleza kwamba hii haina asli, ukurasa wa 58. Kadhalika hadithu muntashira lam tathbut an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kurasa wa 14. Pia imetajwa hii katika kitabu kinachoitwa Ahadithu Muntashira fil Internet, hadithi ambazo zimesambaa sana kwenye mtandao wa internet, kwenye ukurasa wa 236. Bila shaka maneno mazuri, lakini dhaifu. Wayughni anhu, mtu anatakiwa atosheke, aachane na hii na atosheke na kauli ya nani? Abdullah ibn al-Mubarak. Qila libni al-Mubarak, siku moja aliulizwa Abdullah ibn al-Mubarak rahmatullahi ta'ala alayhi, ila mata tatlubu al-ilma, mpaka lini wewe unaendelea kutafuta ilmu tu, nasoma tu, nasoma tu, umri unakwenda. Ila mata tatlubu al-ilma, wewe unatafuta ilmu mpaka lini? Qala rahimahullahu ta'ala, hatta al-mamati insha Allah. Umeelewa hii? Natafuta ilmu mpaka kufa insha Allah. Haya ni maneno sahihi sahihi, unayapata katika sahihun. Ya maneno anachoona anasema sahihu. Kuna kitabu kinaitwa sahihu, kinaitwa Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadli, sahih. Kwa hivyo hapa hii imesema tafuteni ilmu kuanzia utotoni mpaka lahdi. Na Abdullah ibn Mubarak alipouliza tunatafuta ilmu mpaka lini, akasema mpaka kufa insha Allah.